Wameyasema hayo katika eneo la kibiashara almaarufu kama Kariakoo jijini Arusha na kuongeza kuwa serikali imekuwa ikiwasikiliza wafanyabiashara na kutatua baadhi ya kero zao ikiwemo kupunguziwa ushuru kwa wauzaji wa vitenge, kupandishwa kwa kiwango cha usajili wa wigo wa kodi za ongezeko la thamani pamoja na kero nyingine kutatuliwa.
Kuna waraka uliotolewa na waziri wa biashara kwa niaba ya serikali, na huu waraka una vipengele 15, na vipengele vyote hivyo vina faida kwa mfanyabiashara. Na sisi tumeona tuungane na Watanzania pamoja na serikali yetu kusema kwamba haya yaliyotolewa vipengele hivyo 15 vinawabeba wafanyabiashara, vinawanyanyua. Na sasa wafanyabiashara ndio wakati wetu wa kuona kwamba serikali imetukumbuka, kwa sababu vile vyote ambavyo vilikuwa vinafanyika ilikuwa kuwadidimiza wafanyabiashara wa Tanzania. Lakini sasa hivi tumenyanyuka tena kama mbogo aliyejeruhiwa, kwa sababu serikali imekubali kutusikiliza na kutekeleza yale ambayo sisi tulikuwa tumewaomba.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwasikiliza wafanyabiashara kero zao na kujaribu kuzitatua. Kupandishwa kwa wigo wa usajili wa kodi za ongezeko la thamani VAT, ambapo kiwango cha usajili wa VAT kimeongezeka kutoka milioni 100 mpaka kufika milioni 200. Kupunguzwa ushuru kwa wale ambao ni waagizaji wa vitenge. Kontena moja la futi 40 lilikuwa linalipwa milioni 248, lakini leo linalipwa milioni 93. Kuondolewa kwa faini ya shilingi milioni 15 kwa kontena lisilokaguliwa na mawakala wa TBS walioko nchini, ambako mzigo unatoka na ukaguzi huo unaweza kufanyika nje au hapa nchini bila adhabu yoyote. Kushushwa kwa kiwango cha ushuru wa huduma kutoka kiwango cha 0.3 mpaka kufika 0.25. Ushuru wa hotel levy kutoka asilimia 10 mpaka kwenda asilimia 2. Hakika serikali imetusikiliza.
Kwa upande wake, Ahmed Nuru Jamal, katibu wa jumuiya ya wafanyabiashara jijini Arusha, amesema kuwa wanaona matunda ya ulipaji kodi mbalimbali, kwani Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA chini ya serikali imekuwa ikishughulikia ipasavyo masuala ya wafanyabiashara hususan kikokotoo cha kodi.
Alipoingia madarakani aliwaambia TRA, mkakokotoe kodi kwa uelewano mzuri na wafanyabiashara, mkaweke mahusiano mazuri na wafanyabiashara. Hilo kama wafanyabiashara wa Tanzania tunamshukuru sana mama yetu. Sasa hivi tunapokelewa TRA, tunakaa tunajadili kero za TRA zinakwenda kwisha.
Hata hivyo, baadhi ya wafanyabiashara wameiomba serikali iboreshe maeneo kadhaa ikiwemo upatikanaji wa mashine za EFD bure pamoja na kutengeneza masoko yenye viwango vitakavyokidhi mahitaji ya uzalishaji wa ndani badala ya kutegemea masoko ya nje.
Eneo lingine ambalo linatakiwa liboreshwe ni hasa sehemu ambayo ya TRA nchi nzima, kwa sababu mfano kama hizi mashine za EFD zinaumiza wafanyabiashara, sababu mfanyabiashara unakuta mtaji wake ni mdogo, anatakiwa aende akanunue mashine labda 600,000, 700,000 na mtaji wake ni mdogo. Kwa hiyo tungeiomba serikali iboreshe eneo hilo, hasa kwa upande wa TRA nchi nzima, kuhakikisha kwamba mtu akienda kwenda kukadiriwa mapato yake anapewa na mashine yake bure, anaenda kufanya kazi na analipa mapato ya nchi kwa usalama zaidi.
Tunaomba wachukue nafasi nyingine ya kwenda kutafuta namna watakayoweza kuwawezesha wananchi ili waweze kufanya zile biashara, na pia kitu kingine watutengenezee masoko yenye viwango, yenye ubora ambayo wale wageni watakuja huku kwetu, watakuja kuchukua yale mazao, watakuja kununua hapa, badala ya mwananchi kutoka hapa kwenda China kufuata mzigo, watakuwa wanachukulia hapa.
Kutoka hapa jijini Arusha, Gladness Koero, ST Bongo.
ST Bongo, nyumbani kwanza.